Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Ama ba'd, tuendelea tena katika kuelezea aya tulisoma jana na juzi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Aya 117. Hii ni indhar na onyo kutoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Adam alayhi salam kwamba huyu Iblis, wa Iblis kana min aljin, na jini kuna walioslimu na waumini na wasiokuwa waumini, kama ayati zinavyosema katika Surat Al-Ahqaf na Surat Al-Jin. Kwa hivyo katika jini kuna jini ifriti tena, ile ndio kabobea ujini wake umaluni wake, qala ifritu min aljini, na kuna jini la desturi na Iblis. Haya, sasa hapa ya Adam, inna hadha aduwwun laka li zawjika, hivi anamwambia Mwenyezi Mungu Adam, basi tena anamuonya kabisa, fala yukhrijannakuma, wasije wakakutoeni min aljanna, katika bustani hii, na kutoka huko manake fatashqa, utapata mashaka. Na lengo kubwa ni kwamba na fanyeni kila kitu ila mti huu msiosogelee. Na huku ndani ya pepo iye kinyume na fatashqa, utapata tabu na mashaka, kwa sababu humu ndani kwenye janna hii, kwenye bustani hii, inna laka la tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Mambo mane haya hayatokufikieni, la njaa wala kukauchi wala kukiu wala nini wala kupigwa na jua na joto, hakuna mambo haya. Chakula, maji, kivazi, maskani pale wakana. Lakini shetani hajamwacha. Hapo ndio kusema nini? Fawaswasa ilayhi shaitan, akamtia waswasi, akampulizia maneno ya kudanganya. Qala ya Adam, tazama maneno yake, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, nikujulishe ukuonesha katika ule mti wa kuishi milele ukila ndani yake. Mti gani huo? Mti huo uliokatazwa. Ala shajarati lkhuldi, halafu isitoshe wa mulkin, na ufalme utakuwa nao unatamba tu na ufalme wako, hauregei wala hauishi muda wake, utakuwa katika ufalme uliokazana kabisa, unastarehe milele tena. Hiyo khuld utapata unaishi kama malaika na unastarehe na utukufu na kila kitu. Linakuja suala sasa kwamba ingelikuwa kweli anamnasih, na kwa kiapo tena, ingelikuwa kweli anamnasih, kwa nini asingelikula yeye Iblisi? Kwa sababu Iblisi akaenda kwa Mwenyezi Mungu anaambia nini? Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, niache niendelee kuishi niwabadilishe badilishe akili zao wa binadamu hawa mpaka siku ya kufufuliwa. Tabia nini kwenda kuomba? Singelikwenda moja kwa moja ukala katika shajaratul khuld ukala. Kwa nini unakwenda nini kuenda kumwomba Mwenyezi Mungu, nipe muda, muhula ya kuishi nipate kuwapoteza binadamu vizazi vyake Adam? Angelikula wewe. Wal mulkin la yabla, na ufalme uso nini, usoregarega, ufalme madhubuti. Sababu kwa hiyo usichukue ufalme ukala, mambo mawili ukayapata wewe, unamnasihi wewe na wewe mwenyewe unashindwa kula. Lakini ndio kusudi yake ighra, kumdanganya na kwa ajili ya kumpoteza ili nini apate nini, apotee, apate kutolewa katika janna. Hivi ndivyo nini. Lakini sasa swala linakuja hapa, kitu kilichotokezea baada ya kuisha kula chakula tu.
Fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wal mulki la yabla faakala. Ile kula tu mambo pale pale yakabadilika. Kula ni kumasi Mwenyezi Mungu, kula ni kuto kuzingatia yale uliokatazwa kwa nguvu tena. Faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma, fakadhihirika tupu zao. Sawa ni mwili na hasa sehemu za utupu za mwili, kama tunakumbuka kama Ibnai Adam alipomwonea mwenziwe choyo akenda akamuua, baina Habil na Qabil. Qabil alimuua Habil. Nasema Habil na Qabil haijatajwa katika Qur'an, lakini katika visa, yaani mmoja akamuua nduguye. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa wa huyu amuoe huyu na huyu ndugu yake pacha pacha, jike dume jike dume, ikawa jike la Habil au leo na Qabil, na Qabil kaona ndugu yake mzuri anamtaka yeye, akamuua ndugu yake. Fabaatha, baada ya kisha kumuua kwa ajili afanye nini? Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akampelekea kunguru, yabhathu fil ardh, ana chimbua chimbua huku na huku, liyuriyahu, ili amuoneshe huyu Qabil mtoto Adam, kaifa yuwari sawata. Imetumika neno sawa hapa namna gani alifiche nini ule utupu wa akhihi, ndugu au kiwiliwili cha sawa imetumika hapa pia. Hapa ndio nini, baada faakala minha fabadat lahuma, ikadhihirika lahuma nini imedhihirika kwa wote wawili, Adam na Hawa. Lahuma sawatuhuma, tupu zao. Aluri, alura ni kudhihirisha zile private parts, wanasema sehemu za tupu. Kwa hivyo liuria, kaja kunguru huyo ani kwa ajili ya kumuonesha. Sasa kunguru anafundisha mimi sijajua kufanya jambo hili. Qala ya wailata, ole wangu, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa kama na huyu kunguru. Fa uwari sawata akhi fa asbaha min annadimin, akawa tena wenye kujuta. Kwa nini jambo lile asijui kufanya. Taib, swala ni kwamba hapa kabla hawajala katika mti mambo yalikuwa mazuri. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhmau fiha wala tadhha. Mambo mane haya mnakula kwa starehe, kama anavyosema Sheikh Sharawi kwamba hili jambo, Sheikh Sharawi katika kuelezea anasema ujue kwamba baada tu ya kula chakula ikaanza mina shajara, ikula katika mti huu pakaanza kutoka fadhalat, uchafu. Hata hii kwamba nini kuelezea kwamba nini fabadat lahuma sawatuhuma, nguo zao zikadhihirika, bimaana wamevua, maana wamekwenda zao choni, maana kutoa sawat. Sawa, kuna sawa ngapi? Sawatani, sehemu ya kutoka mkojo na sehemu ya kutoka kinyesi, au sivyo? Na sehemu, kwani kuna tundu mbili tu, kuna pua, kuna mdomo, lakini mbona haufunikwi kama huku? Lakini huku imebidi wakashifu watoe ili wapate kwenda chooni. Kwa nini? Yaani kula kwa mti huu kumesababisha nini? Kwamba wao nini watende chooni. Sisi Mwenyezi Mungu tamaki yake tukapanga kwamba binadamu ukishuka katika janna, ukenda hibita, shukeni mkije katika ardhi, basi process zenu zitakuwa sio kama mlivyokuwa katika janna. Kwa nini? Kama tunavyoona hapa, anasema Sheikh Sharai kwamba huku kutoka kwa choo tofauti na kabla kula mti. Maada ya kula mti, katika mti huu kula yale matunda yake yamesababisha kwamba nini, wameanza kuvua nguo zao kwa ajili ya kwenda haja, na viumbe vitu hivi vinafichwa vitu kwa sababu yanayotoka katika tundu hizi mbili yanachukiza. Ikiwa mkojo unanuka, ikiwa choo kinyesi, ikiwa harufu za mashuzi, ikiwa nini, yote haya ambayo nini ya kuchosha. Kwa hivyo inabidi wafunike, wajifunge. Lakini mdomo, kuna mtu aliyofunga mdomo au pua, kwa sababu tupu zake sio aibu, sio kama hizi.
Za kuni walipokuwa wanaishi kabla ya nini? Kabla ya kula mti huu, Mwenyezi Mungu amejalia. Tazama sharhi ya Sheikh Sharawi kwamba chakula aliochukua kila, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake amejalia kwamba kila kitu kakikuta tayari katika bustani hizi, na chakula chao kwa mujibu wa baraka aliyotia, kwamba hata katika kula kwao kila alichokitia mdomoni basi kinakwenda katika matumizi ya kupata nguvu na kupata kila kitu, pisibakie na fadhalat chochosaza chochote, ikawa chote kinatumika katika matumizi ya kiwiliwili. Kwa hivyo hakuna la kukojoa wala kwenda choo kikubwa wala kutoka mashuzi wala nini. Kwa hivyo walikuwa wanaishi kwamba, ndo sababu kwamba utakuta peponi hakuna la kunya huko wala hakuna kukojoa wala hakuna chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kumtukuza binadamu na kumkirimu takrima ya kubwa kabisa ni kumweka peponi, ikawa huko hakuna starehe. Wala usishughulike. Kasri yako ukienda utakuta sehemu za choni vyoo viwili vitatu, umetia tiles, umetia sijui nini utia sijui nini, kuondoa harufu hakuna huko, hakuna. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Jabir anasema nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema inna ahla aljannati yakuluna fiha wa yashrabuna, hakika ahli aljanna ndani ya pepo zao wanakula na wakinywa huko, wala yatfuluna, wala hawatemi mate au makohoo. Hakuna tifli, yani kutoa kitu kutoka mdomoni, kile uchafu. La yatfuluna, la hawatoi la makohoo vipisi vile wala mate wala yatfuluna wala yabulun, wala hawaendi haja ndogo. La yabulun, hamna baul. Kwa hivyo unahitaji choo cha nini? Katika vila zenu inshallah mlojaliwa huko peponi hakuna choo huko, ukihitaji choo au sio? Hakuna, kwa sababu baraka ya chakula cha peponi kinasababisha hakibaki katika mwili. Wala yabuluna wala yataghawatun, wala hawaendi choo kikubwa. Wala yamtakhitun, mukhat yani mafua, makamasi. Haya uchafu wote hautoki peponi. Kila unachokula kinakwenda kwa haja yake mwili basi. Kwa hivyo hakuna tena ngoja choo kimebana, toka upesi uko kwa chooni, choo kimoja watu 20 tabu huko hakuna, hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu katika mipango yake kajalia kwamba ninachotaka kukifanya mimi nitakifanya kwa Adam. Katika hatua ya mwanzo, katika kumwachia aishi dora insan alompangia Mwenyezi Mungu kwamba anafanya kitendo chake, anatii, anaasi, anakwenda haja, anafanya chochote kama alivyomwekea katika dunia hii na atasikia kama maneno ya shetani, na kuna atakayeendekeza shetani akapotea, na kuna atakayejizuia sina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaweka sheria zake na tauba na kila kitu, na kama alivyomfanyia Adam akamfahamisha, ikaja marhala ya kwanza kuishi na kufanya kosa, kuasi mara moja na kufundishwa kwamba sasa hivi lazima kusamehe, na kuja hatua ya pili kwamba sasa hivi akasamehewa, thumma jtabahu rabbuhu, akamchagua akamsamehe, akaambia sasa teremkeni chini katika ardhi. Kwa hivyo binadamu kajaliwa hasa ili nini? Atapokula chakula kinasagika, kinatoka kiwango zake, ili nini? Kinye kusafishwa na figo na akatoka katika sehemu za mkojo, katika bofu ikija akatoka mkojo na kilichokuwa kizito kinyesi, baada ya chakula kusagika, digestion na kama wanavyosema tena watu wa mabiology na nini kwamba inatokezea metabolism na catabolism, kuvunjika vunjika molecules, complex particles kwa simple hapa, na zile zikatumika kwa ajili ya energy ukapata nguvu, na kilichobakia kinakaa fadhalat.
Bakaya zinakwenda kukaa huko, alafu kisha ukakitoa chote kinyesi. Natizama harufu yake tena, tizama binadamu hii ndio unaposoma fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqi aljanna, wakiji funika funika kwa nini? Kwa majani ya bustanini. Kwa hivyo hapa ndio asa Adam rabbahu, akamwasi mola wake, faghawa, akapotea njia. Na hii imepangwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kajalia ni jali fil ardhi khalifa, imejalia ni aje kuishi binadamu, nimuumba kwa ajili ya kwenda kuishi huko. Kwa hivyo hatua mwanzo hii, alafu inakuwa ni natural hatua ambazo tunazopitia sisi katika chakula. Utaporudi peponi wewe unakula popote unapotaka, unakunywa unavyotaka, na chakula kinasagika alafu endavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kinachobakia. Asli ya wewe kwenda chooni kwa sababu ile unwanted particles zinazokaa katika visichotakikana katika mwili lazima uvitoe. Baada ya kutumika chakula kile kwa kupa energy, nguvu, kilichobakia lazima kitoke. Ndio ukawekewa zana za kusafisha figo haya na nini kidneys kwa kutoa uchafu wa maji, na huku tena ikapita katika njia moja moja kutoka tumbo stomach mpaka kwenda katika nini katika kupita kwenda large intestine and small intestine mpaka ikatoka katika rectum, katoka ni choo ambacho kisichokitaka chakula kile hakihitajiki, kinaharibika, kinatoka kwa mfano. Na tazama kama anavyosema Sheikh Sharawi, binadamu yes, ana tundu nje, tundu nne, tundu mbili hizi hazifunikwi, lakini hizi mbili zenye kufichwa kwa sababu ya uchafu wake unaotoka. Na haya kakashifika kwa Adamu na Hawa walipokuwa peponi. Anasema subhanallah, tazama binadamu anamdharau mnyama, kitendo chake anachokifanya katika kula au katika kitendo cha jamii jimai, wanasema tizama hii ghariza bahimia, animal instinct, kama mnyama tu. Anasema mnyama kwanza akila, ukimpa ujani mmoja ale hali madha, kisha stop, kisha stop. Ukimwambia kunywa maji hata kidogo katika ni ukamkingia hanywi. Wanasema you can take the donkey to the water but you cannot force him to drink. Unaweza kumpeleka mpaka kwenye mto lakini huwezi kumforce akanywa maji punda. Ndo alivyo. Na kama alivyosema Sheikh Sharawi kwamba nini, mnyama akishajua kwamba jike kishashika mimba, la hamsogelei wala jike hampi fursa kusogea. Haya ndio nasi binadamu wanavyojisifu sasa, hii ghariza bahimia nini, ghariza hayawania. Lakini hayawan anajua nini mipaka yake, anafanya kila kitu kama alivyomuumba Mwenyezi Mungu. Binadamu hataki la vipi maanake chakula chake kakipanga, kuna maapetizer, chakula cha kuchangamsha changamsha mdomo kwanza, ukiweka majani majani hivi, si vitunguu vitunguu, anakula kwanza mpaka main course chakula ile appetizer, alafu inakuja chakula minyama na nini. Ukishamaliza bado ukishajaza na mambo yetu tunatoka, alafu sasa hivi nasukiziwa nini tena, madessert tena makeki sijui na maskirimu na maji maji majusi. Binadamu hata akishiba bwana, tumesahau nini? Tumesahau vitamtam, basi ngoja tukuletee appetizer. Nyama hali yani moja haliti mdomoni. Huyo ndo anaambua ghariza, maumbile yake ya kinyama, basi ana heshima zaidi katika masala haya, kwa sababu kaumbwa kwa ajili ya mambo fulani na basi. Lakini binadamu kapewa choice, anachagua anavyotaka. Kwa hiyo binadamu kama anavyosema Sheikh Sharawi kwamba nini, huyu binadamu kaumbwa ili nini, aende katika process zote za kutoka wanatia mdomoni chakula, kawekewa mate kwa ajili ya kulainisha chakula, starch inageuka glucose, inageuka energy, inapata kwenda kutumika. Chakula protein ziende wapi, sehemu za nini starch ziende wapi, sehemu za nini katika kiwiliwili, vitamins zitoke, apate nini, kupata kujikinga na maradhi mengine. Kila kitu kapangiwa, lakini lazima binadamu kama alivyoumbwa kwa ajili ya kuja kuishi katika ardhi na kwa ajili ya isyan iliyotokezea kutokana na Adam, ilikuwa aje kukamilisha maisha yake. Kwa hivyo hatua ya pili katika dori ya binadamu Kama alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ashuke Adam, thumma ijtabahu, ikisha Mwenyezi Mungu amsamehe na kumchagua, ijtabahu rabbuhu, alafu fataba alaihi, akamsamehe, wahada, akamwongoa kwa kumpa kitabu na kumpa hii katalogi. Kwa hivyo huyu binadamu anapokuja kuishi katika ardhi anatanabahishwa kabisa kwamba huku kuna mnyama, kuna shetani huyo Ibilisi hakuwa chini. Kwa hivyo uchukue hadhari naye. Ibn al-Qayyim anasema nini? Anasema qad yaqa'u al-'abd fi dhanb, mja anaweza kuingia katika dhambi akafanya dhambi wa idha bihi ba'da taubatihi, akatubu, lakini baada ya kutubu kwake yakunu adhamb hailan mathilan amamahu, ile dhambi humjia kila mara akakumbuka, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa ikimjia, fa innahu hinaha kullama yadhkur, wakati ule kila akikumbuka hadha dhambi, dhambi hii aliyofanya, yataqarrabu ila Allah, anasogea mbio kwa Mwenyezi Mungu na kuongezea tauba na tauba yataqarrabu ila Allah wazadahu dhalika imanan wa tuqa, na inamzidishia imani na takwa kila akisogeza ile kukumbuka. Usione kwamba mbona imeniganda tu dhambi, la, Mwenyezi Mungu anataka ukumbuke na ili ujute zaidi na ili upate imani zaidi na takwa zaidi. Hivi ndivyo anavyokuwa binadamu, na hii inatufundisha nini? Thumma ijtabahu rabbuhu, aya hii Mwenyezi Mungu ijtabahu bimaana ijtabi yastafi, anamtakasa, anamchagua. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi. Marhala ya pili sasa, stage ya pili, kwamba sasa time ile mshafanya asa na mitume wengi wamefanya waliofanya, Mwenyezi Mungu akaghufiria, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, Dhannun, Yunus ibn Matta na wengineo na wengineo na kila mmoja kafanya kosa wakati si wakati wa utume, wakati wa binadamu tu hivi hivi, kabla ya kupewa kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwekea binadamu marahil, stages ya kupita katika maisha yake. Na wewe binadamu ukitazama, hakuna mmoja hapa asifanye utundu wake, kwa utundu mdogo, kwa utundu mkubwa, lakini kapitia ambayo mwenyewe akikumbuka sana juta. Binadamu alirudi kwa muda wake, wallahi hata dogo, hata kwa kumtukana mtu au kusema uongo au jambo lote, anajuta, kwa nini nimefanya hivi mimi? Kwa hivyo hii stage inapita. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu kaumbwa ni dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu pia akampa chance kubwa sana na kamtanabahisha, kamuonya kwa shetani na vitendo vyake na ujanja wake. Kwa hivyo tukitizama hapa aya hii, fataba alayhi wahada, akamsamehe na akamuongoa, akamwonyesha njia. Hapo tena ikaja hatua kwamba sasa hivi shukeni, qala hbita, qala hbita minha, nitajua wawili hapa ihbita minha. Na inapokuja kauli kama hii ihbita, anakusudiwa nani? Anakusudiwa Adam pamoja na nani? Na Iblis. Ihbita. Na inapokuja aya nyingine ihbitu katika Al-A'raf, shukeni nyote, anakusudia al-asl ma al-far', yani asli ya Iblisi na kizazi chake na Adam na kizazi chake pamoja na Hawa. Ihbitu, kwa hivyo imetumika hivi na hivi kwamba nyie kwanza shukeni, na ile ya pili kuja sasa ihbitu na vizazi vyenu mtabakia huko huko. Qala ihbita minha jami'an, na hii jamia kusisitiza kwamba tena nyote hata vizazi vyenu utakuwa pamoja. Qala ihbita minha jami'an, ondokeni. Hivi ndio alimwambia Mwenyezi Mungu, ondokeni humu nyote. Qala ihbita minha jami'an, Sawa eh? Ba'dhukum li ba'dhin adu, ba'dhukum li ba'dhin, hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi. Ba'dhukum li ba'dhin adu, hali mtakuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi. Sawa eh? Sasa adui nyinyi kwa nyinyi vipi? Ndio mtakuwa adui nyinyi kwa nini? Kwa sababu aladawa mutabadila. Aladawa inakuwa nini? Mutabadila. Ikiwa binadamu atamtii Mwenyezi Mungu, basi Iblisi atamwona binadamu adui, au sio? Na ikiwa binadamu atamtii Iblisi na shetani, basi Iblisi atafurahi, itakuwa yeye kwa binadamu inakuwa ni adui. Adui mshenzi kanipoteza shetani bwana, kama si shetani nisingelifanya mimi. Ala, kishakuwa pale ishakuwa adui pale anapotanabah, anapokukumbuka. Baadhukum li baadhi adu, kila mmoja anamtafutia njia kumtosa mwenziwe. Ikiwa binadamu mwenye akili, basi atamtesa shetani na Iblisi. Ikiwa binadamu kaendekeza matamanio yake, shetani ndio atakayemtesa. Baadhukum li baadhin adu. Wakati mwingine unakuja kama ulivyokwenda katika surati Zukhruf, hajatumika ba'dhukum li ba'dhin adu, kasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, warafa'na ba'dahum fawqa ba'd. Hapa ba'dhukum li ba'd, ba'dhukum li ba'd, hadha ba'dhukum fawqa ba'd, kwa sababu aya yenyewe hum yaksimuna rahmata rabbika, wao ndio wanagawa rehema za Mwenyezi Mungu na riziki na nini. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, maisha yao na riziki zao sisi ndio tulogawa. Mwenyezi Mungu anagawia watu, kamjalia huyu maskini akamjalia huyu tajiri, fi alhayati dunya, katika maisha duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'd, kuna marfu' wal marfu' alayhi, aliyepandishwa na kila mmoja anakuwa kapandishwa juu mwingine. Sio baadhi watakuwa matajiri na maskini tu, sio maana hiyo, ni sehemu ndogo ya maana, lakini maana kwamba rafa'na ba'dakum fawqa ba'd kama anavyotuelezea Sheikh Sharawi, rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat. Kwa nini? Ukitizama kamilisho yake, liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Kuna sikhriya na kuna sukhriya. Sukhriya kufanya na maskhara, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, sifanyeni maskhara, kwa sababu kufanyana maskhara ni natija kudharauliana, kwa sababu mtu anakuwa sana wewe au zaidi kuliko wewe, utaweza kumfanyia maskhara kabisa? Never. Hutamfanyia maskhara kwa kumheshimu, kwa kumwogopa, ikiwa kwa elimu yake, kwa ukubwa wake, kwa kwamba wewe nakutazama kwa vote vile usman. Lakini unamfanyia maskhara yule alikuwa sana wewe pia unaogopa sija kanilipiza, lakini yule umemdharau yule, umfanyia maskhara. Lakini sukhriya, hadha yaskhar an hadha, huyu anapata riziki yake kutokana na huyu, akimpa kazi, kwa hivyo anapata riziki yake na kula kwa watoto. Hii sukhriya, yaskharu ba'dhum ba'd, yusakhiru, yaskharu yusakhiru. Taskhir hapa ni maana kwamba Mwenyezi Mungu kamjalia yule awe na duka, amweke aweke watu wawili watatu wale wafanye kazi wapate riziki zao, na yule kamjalia awe plumber, fundi bomba apate nini, kupata riziki yake kutoka tena. Basi yule aliyokuwa tajiri atakwenda kumlilia hali, bwana fundi, bwana maji yanamwagika nyumbani, njoo nitengezee bomba langu, sijui kamba mimi sasa hivi na kazi siwezi nitakuchukua kwa gari yangu nitakurejesha mwenye ala pale yeye ndo anaringa sasa. Sasa ile kwamba kadharau kwamba yule sio mtajiri, lakini tajiri anakuja kunyenyekea kwake, ile amchukua akamtengezea, yule afurahi tena, anamuongeza tipu bado zaidi. Hii nini? Tizama wewe ulichukua nacho bora ambayo yule mwenzio anakuhitajia ili ujitukuze na wewe, sio kujitukuza kwa kujionyesha, lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu ukikusanya yote ya binadamu katika aliopewa ataa ya Mwenyezi Mungu, majmuu kullu insan ataa. Usitazame mali tu, ahmi bwana maskini tu sote maskini, una nguvu kama simba, na yule mwenye mapesa nini ana meza pandikizi, watu 20 wanakaa katika meza yake, lakini chakula chake kwenye kisahani cha chai tu, au uongo? Sasa unataka vipi? Upige ugali mpaka unasafisha sufuria au ule kijisahani tena, basi pasiwe na mafuta, pasiwe na sukari, pasiwe nini. Sasa wewe usitizame kitu kimoja, tizama kila majumuu ya kile ataa ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, siha, watoto, imani, Sasa unaweza kuingia katika imani ukajua ngapi uliopewa na mwenzio alionyimwa. Usitazame maskini, tazama yote yale mapenzi ya watu juu yako na imani yako, kila unachokifanya, uwepesi wako, huna ugonjwa, huna nini. Halafu kusanya na yule aliyekuwa na mali, tazama upungufu aliokuwa nao mbele yako. Anasema Sheikh Sharawi, majmua kila insan ataya Mwenyezi Mungu, ukichukua na majmua kila insan ataya kwa vile vitu ambavyo vinakhtilafiana, sio? Utaona kwamba Mwenyezi Mungu adala yake umepewa kila kitu sawa. Sasa wewe tafuta kile ambacho nini ulichopewa ukakikuza katika imani yako, katika takwa, katika ibada, katika nini ile, kwa sababu umepewa fursa unayo, lakini ukapuuza tena kwa makosa yako mwenyewe eh? Na riziki yako iko bwana, riziki yako wallahi inakuja kwa wakati wewe mwenyewe utastaajabu. Unataka kumlipia mtoto fees sijui nini, una pesa ni utakuja siku ile ghafla imekuja kazi pap 500,000. Alhamdulillah nimepata. Au uongo bwana? Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyogawa kila kitu kwa mpango, kwa uadilifu wake na kwa mujibu wa ihtiyajati za watu.